Watu vitu.
Manze, naitwa Kagikuyu on the mic manze, godha tena na ni kugodha manze. Kenye tulifanya jana ilikuwa kugodha kugodha. Jana tumechafua street na kugodha na tumezega hiyo kitu vibaya jana. Jana tulikuwa tumeleta mpaka masanduku pale kumaanisha tuko karibu kugenya. Wako wanaona ni katuna nawe hiyo design. Alafu nataka nibonge mambo ya hawa wasee wenye wana nini wa bunge manze. Kazi yao wanataka tu waadisiwe mamuku chu manze, kuadisiwa. Hii kitu haifai manze. Huku chini tunalia hata kioo kwa pori sina. Mpaka mnaona kudunga luku na shindwa. Juu sina kioo manze. Sina mukuchu yoyote manze. Nashindwa kupiga luku juu ya hawa mabunge. Kazi yao ni kulialia waongezewa mamukuchu. Na hiyo mambo ya kusema waongezewa mukuchu na ground hatuna do. Tunalia hatuna do manze. Hawa wasee wazege kuzega. Mimi sitaki kuona wakirudi kwa hiyo parliament manze. Kenye tulifanya ni tuwaondoe manze. Vijana tushikeni kura manze kwa mkono. Ndio tuweze kuchuja hawa wasee wazege wakizeganga manze. Wazidi wakizidingi manze. Juu hatuna mukuchu juu yao manze. Taishi kulia sana. Wakiendelea kukaa kwa hizo mabench. Hapo akituambia sijui Mr. Speaker saa what and what. Wanalia hapo wakiongezewa mamukuchu. Haitakikani manze. Baka mboka hatuna. Tunalia juu ya mamboka juu yao bado. Nao ndio wanafai watutafutie mawera. Wanafai wakuje ground manze, watuchekie mawera, waache kuenda kujiangalia huko. Waache kuangalia tumbo zao kwanza saa hii. Mheshimiwa saa hizi hapa hivi Kang'ombe. Sijui hata nitamuitaje manze huyo mheshimiwa. Huyo desire yake manze ni kwenda kutusi watu huku ground manze. Na hiyo mambo yake ya matusi ajue atazega akizeganga. Sitaki kumsikia pahali. Mimi nasikia naweza munini, naweza muvaa, naweza mvalisha tena manze juu si mnauo. Na nataka nimwambie atazega akizeganga. Juu kama hataki kuangalia place yake manze ajenge. Kazi yake ni kwenda kulia huko mambo ya mshahara. Aongezewe mukuchu. Na unalia hapo uongezewe mukuchu sijui nini. Angalia ground kwako kama umejenga. Ndio ukae kama Ndindi Nyoro. Unacheki Ndindi Nyoro venye ameunda kwake. Hata kama analia mambo ya mukuchu. Huyu msee ameunda kwake, lakini kuna mambo mengine alifanya mbaya. Kuna mambo mengine alifanya mbaya kuvote yes. Hiyo kitu hatukuwa tunaitaka. Hata yeye anasema atazega bado. Hata kama umefanya maendeleo, utazega. Siku ya election utatukuta ground hata kama ulifanya nini yes. Na huyo MP wa kwangu bado na yeye namwambia jua atazega hapo ni Wasare anaingia. Ujue hivyo ni Wasare anaingia. Kama utazega hapo hivyo anatafutia Wazare hiyo kiti na lazima manze. Ni lazima uzege ukizeganga na lazima uninauo. Na kama utaninauo, utaninauo kabisa. Na utaenda ukiendanga. Na nataka uninauo. Unasikia? Na kama hujanisikia naitwa aje? Naitwa Kagikuyu. Na ujue Esege ni lazima uende ukiendanga, uzege ukizeganga. Na ninakugodha kukugodha kabisa. Na mimi nataka nikwambie hiyo mambo yako ya kusema uadisi wa Mungu juu kwa bunge. Unakuja huku ground hapa hivi unatuchocha sijui nini. Sisi vijana tukuna huo. Na tunataka rotejo ziunde manze. Kwanza rotejo ya Gakoi tumeishi kuililia. Tunataka tuone imeundwa. Hataki kuishi kulia kwa hiyo road sijui nini. Na tena nataka nibonge hii mambo ya nini vijana wenye walitokea jana. Hao walikuwa goons. Hakuna kijana alitokea, hakuna Gen Z alitokea. Hao walikuwa magoons, walikuwa wamelipwa mukuchu. Na kijana wacha kujengwa kapatano manze. Ukuje ground manze uharibu vitu za msee. Uende uchai vitu za msee manze. Angalia pori yako kwanza, jiangalie kama uko na wera ama nini. Ah, vijana majenzi walikuwa wametoka kwenda kupigania na vita manze, waangalie life yako mbele. Wewe unaenda kuokota mkuchi ya nini kapatano. Kapatano itakusaidia nini na maisha mbele? Hakuna kitu yenye itakusaidia. Jiangalie ground manze. Hata place yenye utaenda upate kakio tu. Kakio peke yake inaweza kuokolea kakio. Ukipata tu kakio itakuokolea. Ndio utafute mboka yenye hata utakuna lipo kakio ama roas, inaweza kuokolea sana. Wachana kwenda kuchai duka za wenyewe juu ya maandamano. Na mimi naomba msee manze mwenye anaweza nipiga nini manze, niko napiga luku hiyo design kwa shopere manze. Nahitaji niko napiga luku. Mimi nataka hao ma MP watazega wakizeganga. Sitaki kuwasikia kama mzee anaweza enda abai mboto ya nini ya dhaukinde. Sitaki kumsikia pahali. Ni lazima azege akizeganga. Ni lazima uzege ukizeganga. Sitaki kukusikia. Ni Kagikuyu manze.
Controller nyama si unishikilie. Controller Nyamanduklu. Mimi ndo acting na incoming MCA North East Kolwa 2027. Yaani mimi ndo acting, mimi ndo sahi nimeshikilia. Sisi ka Gen Z tumekuwa kwa maandamano wiki 3 sahi.
Na kitu moja kuhusu Gen Z, Gen Z hatuna kiongozi. Gen Z hawana kiongozi. Tunajiongoza wenyewe. Kwa nini Gen Z hatuna kiongozi? Ukiangalia viongozi wako hii Kenya, hata kama ni wewe unaweza taka kukuwa huyo kiongozi. Saa hii angalia mtu kaa Ruto, uliza Gen Z yoyote ama Mkenya yoyote, unaweza taka kuwa mtu kaa Ruto. Angalia Gachagua, uliza Mkenya kama anaweza taka kuwa Gachagua. Kina Moses Kuria, kina Kimani Ichung'wah. Kuna Mkenya anaweza taka kuwa kiongozi kama huyo? Ati wewe ni kiongozi pale, wewe ni Moses Kuria unaongea vile wanaongeanga. Kuna Mkenya anaweza taka kuwa kiongozi kama huyo? Hiyo ndio kitu inafanya Gen Z hatuna kiongozi. Viongozi wa Kenya wametudisappoint. Na Gen Z tumechukia viongozi. Na sisi hatutakuwa na kiongozi kama hao viongozi wenye tuko nao hapa Kenya saa hii. Na Kenya mahali ilikuwa inaenda ni sawa na ule kipofu mwenye anatembea na hajui kuna kisima mbele yake. Sasa kipofu anatembea hajui kuna kisima, anaweza anguka ndani. Na hapo ndo mahali Kenya ilikuwa inaenda. Sisi kama Gen Z hatungekubali kipofu aende anguke kwa kisima juu haoni. Ndio kwa maana tulijitokeza tukaenda kwa street kukataa vitu zinaendelea hii Kenya. Uchumi inadorora, maisha inakuwa ngumu. Maisha inaendelea kuwa ngumu, watu wanaumia, watu wanalia. Alafu saa hizo viongozi wako pale wanajifanya vile wanajifanya. Hatuwezi kubali waendelee kuongoza vile wanaendelea. Na ndio kwa maana tuliingia kwa street. Hatuliingia kwa street kukataa vitu zinaendelea hapa Kenya. Vitu mbili mtu anaweza fanya. Kama kiongozi ni mzuri unampongeza. Wakati wa Uhuru kulikuwa na Linda Mama, kulikuwa na kazi mtaani, tulimpongeza. Sasa wakati wa Ruto anataka kutuongoza, anataka kuturudisha nyuma. Anataka kuturudisha zile enzi za Moi. Anataka kuturudisha kwa maisha yenye naishi huko Uganda. Unajua Uganda kitu kama hii demonstration, peaceful demonstration hakuna kwa katiba. Hawana huko, kudemonstrate ni illegal. Si Kenya tulisonga mbele, unaweza demonstrate peacefully, ni right yako. Uganda hawana rights kama Kenya. Na Ruto anataka kuturudisha Uganda na tunakataa. Tumejitokeza kukataa hiyo uongozi ya Ruto, uongozi ya kurudisha mtu nyuma. Na Raila mimi namkumbuka, kuna wakati alikuja akasema Ruto ni dereva lakini hajui mahali steering iko. Raila mwenyewe alisema Ruto hajui mahali steering iko, lakini hakuachia hapo. Raila alimsaidia akamwonyesha mahali steering iko. Lakini kuna shida ingine imetokea. Ameonyeshwa steering, alionyeshwa gearbox, akapewa kifunguu, akafungua gari akamwambia gear unaweka hivi, kuna gear 1 2 3 4 5, kuna reverse. Ruto ni nani? Akaweka reverse gear akaanza kwenda nyuma. Raila kuja tena, Ruto anarudi nyuma na gari badala aende mbele. Ulimwonyesha steering na sasa anarudisha gari reverse na ana overspeed akirudi nyuma. Kuja muonyeshe mbele ni wapi, muonyeshe gear 1 ya mbele. Ruto ametoka na gear ya reverse. Raila, mali yako, kuja utusaidie. Na tumeona wanasiasa wanaongezewa mshahara. Hii ni kitu moja yenye sisi kama Gen Z hatuwezi kubali. Kati ya vitu moja tulikuwa tunaenda kuongelea pale kwa streets tukidemonstrate, ilikuwa kukataa maisha ya mwanasiasa kulipwa pesa mingi, na sasa hakuna kitu anasaidia mwananchi. Mwanasiasa anataka kulipwa kuliko daktari, analipwa kuliko engineer, unalipwa kuliko walimu, unalipwa kuliko polisi. Na wewe ni mwanasiasa, maendeleo tunaona hakuna. Hata stage ya bodaboda peke yake hakuna, posti ya stima, choo, hakuna kitu mwanasiasa anafanya. Sasa wameongezewa mshahara. Na hii Kenya, ili ujue hii serikali haijali vitu, sisi vijana tunakataa. Wameanza kuongeza mshahara, pesa ilipotea NSSF, NHIF, pesa imepotea 197 million. 400 million imepotea NHIF. 197 million imepotea fertilizer. Kuna mbolea ilitoka Russia inakuja Kenya, ikapotea kabla ifike Kenya. Wanatuibia hapa Kenya na hadi yenye iko nje wanaenda wanaiba huko kabla hata ifike. Yaani Russia imejitolea ikasema acha tuwape mbolea. Na kuna Mkenya tu hapa alienda akapoteza huko mbolea. Wanasema ijui ilienda wapi. NHIF mamilioni imepotea, wanasema ni typing error. Hii ni serikali yetu, tuko hapa tunaipinga, tunaikataa na wanaendelea.